Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, Singida Kaskazini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona na kunipatia fursa hii angalau na mimi niwasemee wananchi wenzangu wa jimbo la Singida Kaskazini kuhusiana na suala hili muhimu sana la nishati ya umeme. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwanza kwa kuipongeza wizara na hasa Waziri Kalemani kwa usikivu wake mwingi sana tunapokuwa tuna mahitaji kwake, tukiwa na shida mbalimbali, kwa kweli amekuwa msikivu na anatusikia. Namuomba aendelee kuwa mnyenyekevu na asipandishe mabega. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mambo machache matatu makubwa: umeme wa REA, umeme wa upepo kwa mkoani Singida na ule umeme mkubwa unaotoka Namanga Arusha Singida. Kwa upande wa REA, Mheshimiwa Spika, kata zangu tano hadi sasa hazijaguswa kabisa, hata kitongoji, hata nyumba moja na umeme, zinakaa gizani. Lakini unakuta kata imezungukwa, wamegusagusa kwenye centers za vijiji za kata, lakini maeneo ya jirani yameachwa. Mathalan, Mheshimiwa Spika, kata ya Ugandi yenye vijiji vya Senene Mfuru, Laghani, Damisi, Nkong hata kidogo haijaguswa, wakati nimezunguka upande huku Msisi angalau wameguswaguswa, upande wa mashariki Mtinko kuna baadhi ya maeneo yameguswa, lakini kata iko katikati. Kwa nini hata vijiji vya jirani visipate umeme? Mheshimiwa Spika, kata ya Itaja ambayo iko barabara kuu Arusha Road, vijiji vyake hata kimoja havijapata umeme, lakini kuna vijiji vya jirani ambavyo vina umeme. Kwa nini sasa Mheshimiwa Spika wasingekuwa wanaunganisha vijiji kulingana na jiografia? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, vijiji vya Ngimu, Pohama, Mwiganji, Lamba, Kinyagigi, Makuro, Mkenge, Matumbo, Poku, Ghalunyangu, Mwalala, Migugu, Minyenye, Ikiu, kijiji cha Mwarufyu, Mvae, Mwasauya, Sefunga pamoja na kijiji cha Ndwamoganga, Unyampanda. Vijiji vyote hivi Mheshimiwa Spika, naomba vipatiwe umeme. Nashukuru kwamba tumepatiwa huyu mkandarasi, at least tunapata matumaini na wananchi wetu wanapata moyo, wamefurahi sana. Nimewajulisha kwamba tumepata mkandarasi, sasa mtulie, umeme unakuja. Utekelezaji basi Mheshimiwa Spika uwe ni ule ambao tunautarajia, na hawa wakandarasi wawe wasikivu, wawasikilize wa viongozi wanapowaelekeza, anzieni hapa, wawe wasikivu, sio wawe miungu watu, watusikie tunapowaomba at least yale maeneo ya vipaumbele wayafanyie kazi. Na naomba Mheshimiwa Spika, haya malalamiko sasa yasirudie rudie tena, kwa sababu umeme ndio maisha ya Watanzania, umeme ni uchumi. Tunataka twende kwenye uchumi wa viwanda, utawezekanaje bila umeme Mheshimiwa Spika? Vijana wetu wana shughuli mbalimbali zinazohitaji umeme, kuchomelea, hata kunyoa, watafanyaje hizi shughuli bila umeme? Mheshimiwa Spika, nikirudi kwenye umeme wa upepo mkoani Singida, huu mradi una miaka zaidi ya 6 hivi sasa, na mkandarasi alishaweka kila kitu chake pale field, lakini hadi sasa ameshindwa kupewa go ahead ya kuendelea kutekeleza huu mradi Mheshimiwa Spika, na unapita katika vijiji 8 vya jimbo langu. Niombe sasa waziri atakapokuja hapa ku wind up atupe commitment ya kuanza kwa huu mradi, ili angalau wananchi wa vijiji vile 8 wapate matumaini ya kupata umeme Mheshimiwa Spika. Kwa upande wa umeme wa huu backbone, umeme mkubwa huu unaotoka Namanga, Arusha, Singida. Umeme huu Mheshimiwa Spika una kilowatt 2000. Ni umeme mkubwa ambao ungeweza kusaidia kuondoa kabisa tatizo la umeme nchini, lakini hadi sasa hatujapata utekelezaji wake, hatujajua mwendelezo wake Mheshimiwa Spika inakuwaje. Kwa hiyo naombe pia Mheshimiwa waziri atakaposimama hapa atupe pia commitment kuhusu eneo hili Ili tupate umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia nimwombe Mheshimiwa Waziri, mimi ninayeongea hapa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, nakaa gizani, umeme hamna nyumbani kwangu. Waziri haoni aibu? Nimeshamweleza mara kadhaa, nimeshamweleza hata DG wa REA, meneja wa kanda, hata wa mkoa, hawameshindwa kunisikiliza.
Asante sana.
Jamani, sasa kama mbunge asikilizwe, mwananchi wa kijijini kule ataweza kusikilizwa?
Asante sana.
Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani.